Naam, na sasa ni kwa wanaume. Swali ni je, wanaweza kuwa na nywele bandia? Hiyo hapo. Kwa wale ambao hamjawahi kusikia kuhusu nywele bandia ni hivi, wanavaa wigi lililoshonwa kwenye nywele zako na mara nyingi huvaliwa na wanawake, huwa wanavaa sana, lakini kuna kampuni moja hapa London inaamini kuwa kuna fursa ya biashara ya kutengeneza za kiume. Wazir Khamsini anatueleza zaidi.
Wanaume hao wawili wana hofu ya kupungua kwa nywele kichwani. Sasa wamekuja kwenye eneo hili la biashara kusini mwa London kujaribu mbinu ambayo imepata umaarufu nchini Marekani. Wakati mwingine inajulikana kama wigi la kiume. Unaunganisha nywele za bandia na zile za kichwani kwa kutumia gundi, alafu kinyozi mtaalamu anaziweka pamoja kwa ustadi. Stefan Pierre ni mwanamitindo na anasemekana kuwa mwanamume mwenye kuvutia zaidi nchini Uingereza katika programu tumishi ya kutafuta wapenzi ya Tinder.
I can't believe it.
Siamini, niko tofauti kabisa.
Kwa hiyo ukiwasiliana na mtu kupitia Tinder utamwambia kuhusu nywele zako?
La hasha, nitawaambia tu nywele zimeota sasa.
Safi. Mambo sawa sasa.
Ungependa nani aone hasa?
Mpenzi wangu bila shaka.
Walio kwenye biashara hii wanaamini wamegundua fursa katika soko hili kwa kulenga vijana wa kiume weusi wanaopenda mitindo na ambao hawataki kutumia maelfu ya pauni kwa ajili ya upandikizaji wa nywele, lakini wako tayari kulipia kiwango fulani kila mwezi ili kuweka sawa mtindo wao mpya wa nywele na wabaki kuwa watanashati.
In black culture, style has always been a thing that's really important to us, and we care about how we look, we care about how we present ourselves.
Katika utamaduni wa watu weusi kuna jambo ambalo tunalizingatia sana, nalo ni muonekano wetu.
So hair loss is viewed with some stigma.
Kwa hiyo kuna unyanyapaa kwa yule ambaye hana nywele.
Hata hivyo, wengine wanashangazwa na mtindo huu wa sasa kwa sababu wanaume wamekuwa wakikejeli sana nywele bandia za wanawake.
There's so many memes and there's so many videos that they say like, oh, women are so fake, just take them swimming on the first date and you'll see what they really look like.
Kuna picha na video nyingi ambazo zinawadhihaki wanawake wenye nywele bandia. Utani kama ukikutana na mpenzi wako kwa mara ya kwanza, mpeleke kuogelea, utaona muonekano wake halisi.
And now it's so ironic because these are all the guys that are making these jokes. They're now wearing wigs just like us.
Inashangaza kwa sababu ni wanaume wanasema haya, na sasa ndiyo hao mawigi kama sisi tu.
I think a lot of females will be like, that's like not on.
Kwa wanaume nilokutana nao walionekana kufurahishwa na mtindo huu mpya, lakini bila shaka sauti za wanawake zitakuwa na umuhimu mkubwa kuhusu kama unafaa au vipi. Wazir Khamsin, BBC.